Baada ya wazalendo kukamata Walikale, kuna jambo ambalo M23 RDF wanalisambaza sana mtandaoni na baadhi ya vyombo vya habari vya Rwanda vimeanza kutangaza jambo hilo. Wameanza kusema kwamba M23 wa kupigana Walikale waliwaachia tu, sasa kwa hiyo FARDC kaingia tu bila kupigana. Hapana, taarifa sisi huwa tunazipata kutoka mashamba ya vita ya watu ambao wametupa taarifa, walitupa A to Z namna ambavyo vita vilipiganwa, na nilijaribu kutoa maelezo. Ukweli ni kwamba walipigana, lakini M23 RDF kwa kuwa walipigwa kwa namna ambayo wao wenyewe hawakutegemewa kupigwa vile, hawakuwa na muda mkubwa sana wa kuriposti, kwa maana walipigwa kikubwa, maanake shambulizi lililofanyika kwao liliwazidia uwezo. Lakini pia siri nyingine nitakayokuibia ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu ni kwamba ndani ya M23 RDF hali yao ni ngumu sana kwa sasa hivi. Wao huwa wanajitahidi sana kuficha madhaifu yao na shida wanazozipitia, lakini ukweli ni kwamba jambo la kwanza, Paul Kagame amekuwa sasa hivi na mvutano na viongozi wa M23. Paul Kagame amekuwa na mvutano na viongozi wa Alliance Fleuve Congo. Kulingana na nini? Baada ya Rwanda kuanza kuwekewa vikwazo, wamejitahidi kuficha na kumanage hayo mambo ili Rwanda visionekane kama vina affect sana, ila hauwezi kuficha swala la uchumi. Kwa hiyo vitu kuanza kupanda bei ndani ya Rwanda, baadhi ya viwanda kufungwa, baadhi ya watu kupoteza kazi zao, wazungu wengine kuanza kutoka Rwanda kurudi kwao. Kwa hiyo vikawa vimevuruga moja kwa moja mfumo wa Rwanda. Kwa hiyo Paul Kagame mwenyewe hata ile misaada ambayo alikuwa anaitoa kwa asilimia kubwa kwa M23 RDF ilianza kukatika. Alianza yeye mwenyewe kusema kwamba hawezi kuendelea kusapoti vita hivyo wakati huo nchi yake ipo kwenye hatari. Hiyo pesa anaitoa wapi? Maana hiyo pesa haitoi kwenye mfuko wa serikali. Je, mfuko wa serikali una hela kumudu uchumi ambao unaonekana kuzorota nchini, lakini pia na kuendelea kuitumia kwa hawa wanaopigana vita ndani ya Kongo, ikaleta wasiwasi. Kwa hiyo ninavyoongea na wewe hivi, taarifa za ndani zinasema kwamba M23 namna yao ya kulelewa imepungua kiasi kikubwa. Kuna wakati wa silaha wanazozihitaji kwa wakati kuanza kuonekana kuchelewa. Kuna wakati hata wa chakula kuanza kuonekana kuchelewa au kutokupatikana. Kwa hiyo na wao pia hali yao inakuwa ngumu. Sasa kwa taarifa tulizonazo ni kwamba baada ya kupigana pale Walikale na Walikale kuingia katika mikono ya Wazawaza, walijiretire na maana walirudi nyuma M23 RDF kwa umbali wa kilomita takriban 22, kilomita 22 na Walikale ndiko wanakopigana na ndiko ambako mpaka huko waliko bado kunasikika silaha za kwamba kama wazalendo wanawafuata mpaka maeneo hayo. Na maeneo hayo kijiji ambacho tumepewa ama tunachoambiwa ni kwamba kinaitwa Mutakano. Sasa mimi sijui kutamka vizuri. Mutakano, kijiji hicho ambacho kina umbali wa kilomita takriban 22 na Walikale ndiko ambako wamesindikizwa huko, na huko ndiko mashambulizi yanaendelea. Huu ni kweli ambao huwezi kupinga. M23 RDF hali yao sio nzuri kama ambavyo umeizoea. Ya tukija Masisi, umesikia kuhusu habari ya Masisi na vita vinavyoendelea Masisi tarehe 2 jioni mpaka tarehe 3 asubuhi. Ya ndani ya Masisi Centre kama ambavyo umesikia, kumesikika kabisa na risasi sio za kusikika za waporaji, manake mashambulizi ya moja kwa moja kati ya wazalendo na M23 ndani ya Masisi Centre. Na maeneo ambayo yalisikika sana yakifanyiwa mashambulizi hayo au vita hivyo ni maeneo ya Paroisse Katolike, panajulikana hivyo katika Masisi Centre, Paroisse Katolike sana ndiko ambako palisikika na vita vizito katika hilo. Na wanasema kwamba kuna baadhi ya maeneo ndani ya Masisi, baadhi ya milima kama miwili, nimesahau jina wakati naongea na mtu alinitajia kwa majina, sikuwa na peni niweze kuandika. Ya kuna milima kama miwili tayari ndani ya Masisi ilikuwa imekaliwa deja na M23 ndo wako pale, lakini imenyang'anywa hiyo milima miwili na iko mikononi mwa Wazawaza. Ni milima inayoinukia Masisi, ni milima ambayo iko strategic kwa maana ya kwamba wanapokuwa kule kwenye some, kule kwenye kilele cha mlima, wanaweza kuona maeneo ya mbali au maeneo mbalimbali. Hizo ni taarifa ambazo tuko nazo. Na M23 wanaonekana wanapigana, lakini wanaonekana kidogo kubweteka, wanaonekana kidogo kuwa wamebwedo, kwa maana ya kwamba hali yao ya kupigana kwa sapoti walionayo, ni kama wanang'ang'ania, ila mazingira yanawaambia kuna kukonda ndani yao. Taarifa tulizo nazo kutoka Nyangezi, Nyantende, ya haya ni maeneo ambayo siku mbili zimepita hapo nyuma, nako pia kulisikika silaha kubwa, lakini pia vita vikubwa, na watu wakawa katika maswali, Nyantende ipo mikononi mwa nani? Huu mlima Nyangezi upo mikononi mwa wanani? Vyombo vingi vya habari vinaweza vikakwambia ukweli wanaojua, lakini mzee wa habari mbichi, ukweli uliopo hapa ninaujua. Ukweli uliopo ni kwamba Nyangezi mpaka hivi ninavyoongea na wewe iko mikononi mwa M23. M23 ndo iko Nyangezi. Nije niseme Nyantende. Nyantende iko mikononi mwa M23. M23 walipigana Nyantende pamoja na Wazawaza. Wazawaza wakawa wamekamata Nyantende. Walikaa ndani ya Nyantende kwa muda fulani, masaa karibia 4. Wako ndani ya Nyantende wamepiga M23 na M23 ikakimbia na waliokufa wakafa. Walivyokaa mle, lakini baadaye wakarudi. Kwa hiyo kiasi kwamba wakati M23 inarudi kuja kureplike, kurudisha mashambulizi, kwa hiyo Wazawaza hawakupigana tena kule kwamba tu defendre Nyantende isikamatwe. Wao ni kama walikuwa na misho yao ya kupigana kwa ambush, ya twende kupiga tuonyeshe tupo hivyo hivyo. Kwa hiyo wakajiretire wazalendo kwa Nyantende iko mikononi mwa M23 na hiyo hiyo pia Nyangezi. Ila kuna maeneo kabla hujafika Nyantende, kuna maeneo ya kutoka Bukavu unapokuja huku Nyantende Nyangezi, ambayo hayo maeneo ni kama wazalendo wamekata njia. Kuna maeneo ambayo wazalendo wameyakaa humu katikati na wamekaa hivyo kitekniki, kijeshi, kwa maana ya kwamba ili kupunguza zile ramforo zinazotoka Bukavu kuja kuramforce wapi huku Nyangezi, wao wakafanya position zao, na M23 wanajua hivyo, pamoja na kwamba wazalendo hawaonekane ndo hawa position yao hii, lakini kuna maeneo ambayo wao wamedhibiti kiasi kwamba M23 iweze kupata ramforo kirahisi kutoka Bukavu kufika pale Nyangezi kwa njia ile barabara namba 5 ambayo amezoea, labda atafute njia nyingine ya kupenya. Na ndio pale uliposikia kwamba walifanya ambush na kuangamiza yale magari, ile ramforo ilikuwa inakwenda kule Nyangezi. Kwa hiyo hata kama wako Nyangezi, hali yao sio nyepesi sana, wala hali yao sio rahisi sana, wala usifikiri wanajisikia comfortable kuwepo pale Nyangezi, kwa maana mambo yanaendelea kubana, mambo yanaendelea kuwa magumu kiasi fulani. Lakini tuje pia Bukavu. Ya Bukavu, kusema ukweli, sio kwamba ninatoa nje siri za wazalendo au za M23. Ninajibu baadhi ya maswali ambayo watu wa Bukavu wanayo, baadhi ya maswali ambayo raia wanayo. Bukavu wamekuwa wakipiga kelele, mbona wazalendo hawaji kutukomboa? Mbona wazalendo hawaji kutukomboa? Kila siku wanasema wanakuja, mbona hawaji? Ya ukweli ambao unajulikana Bukavu, hata M23 inajua ukweli huo, ni kwamba wazalendo wako ndani ya Bukavu. Wazalendo wako ndani ya Bukavu na wanaonekana ndani ya Bukavu kama wamakizari. Manake kuonekana kupotea, kuonekana kupotea. Wazalendo hawahitaji sasa mje Bukavu kupiga, hapana. Wanahitaji tu labda ile kwamba wapate komandema na mtu ambaye anaye wakomande, pigeni, na mzalendo ataota ndani ya Bukavu kama uyoga, kwa maana yuko ndani ya Bukavu na M23 anajua hilo vizuri sana. Sasa pale ambapo wazalendo wanapokuja kuonekana wakapiga picha watu wakawaona, ni kule kufanya sabotage, waonyeshe ni tekniki ya kivita, waonyeshe M23 kwamba pamoja na kwamba mpo Bukavu, msifikiri tunawaogopa ama hatuwezi kufika Bukavu. Ni ile kiburi ya kwamba wanaona hawaogopi M23. Ndio maana unaweza wakajitokeza Bukavu kwenye eneo fulani, karti fulani, maeneo fulani, wakapotea hivyo. Lakini M23 haiwezi na inajua vizuri kwamba wazalendo hawawezi kuwataki Bukavu ghafla bila hiyo ruhusa kutoka kwa FARDC. Na kwa kuwa Siasa yote ya M23 haipo kwenye nguvu alionayo. Siasa yao ipo kwenye corruption, na corruption wanaifanya ndani ya FARDC. Kwa hiyo tumaini lao lote mpaka sasa liko ndani ya FARDC, kwamba wale viongozi ambao wanaweza kuruhusu wazawaza kupigana, hao hao viongozi ndio ambao wanatendewa sana ili wasiruhusu wazalendo kupigana, na hapo ndipo panapobaki tumaini la wapi? La Bukavu. Tumeona hili jambo katika maeneo mengi, wazalendo wanatamani kwenda kupigana, lakini FARDC hao ndio wanaoambia wazalendo msipigane, msiendelee. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimeonekana hapa hapa na pale. Na ninapotoka Bukavu nije nikuambie kuhusiana na M23, tatizo lililo kubwa zaidi ndani yao, tatizo lililo kubwa zaidi ndani yao. Taarifa tulizozipata za ndani zinaeleza kwamba iko idadi kubwa ya majeshi ambayo Paul Kagame amekwisha kuiretire kutoka ndani ya ardhi ya Kongo. Amekwisha kuchukua majeshi idadi kubwa akairudisha Rwanda. Na kwa hiyo hiyo hali imefanya M23 kukonda. Na mpango wao wa pili ulikuwa kwamba kwa vile walipigana Bunagana, wakapigana kule juu, serikali ya Kongo haikuweza kuwaita wakae kwenye meza ya majadiliano waongee. Wao walitumia pesa kubwa sana, tena pesa nyingi, ili wakamate Bukavu, wakamate Goma kwa lengo la tukikamata tu Goma, tukikamata Bukavu, kwa vyovyote Tshisekedi atasema hawa watu wana nguvu, ngoja tukae tuongee nao, ili waingizwe kwenye majeshi moja kwa moja. Na walipokamata Goma na Bukavu, Tshisekedi bado akabaki kategoriki, hawezi kuongea nao. Baadaye vikwazo vikaanza kutokea kwa Rwanda. Ndipo hapo sasa mambo yalikuwa yameanza kuharibika kwa upande wao. Yameharibikaje? Inabidi Paul Kagame alipe hawa askari, hawa viongozi kile walichokubaliana, hata hawa akina Corneille Nangaa, akina Bisimwa na hawa wengine wanaotoka ndani ya FARDC kuja kujiunga na M23, yako makubaliano waliopewa na ahadi walizopewa kwamba tutakapoenda kwenye mazungumzo, tutakapofanya ile mixage ya jeshi, wewe utaingia hivi, utaingia hivi, utaingia hivi, utaingia hivi. Lakini baada ya mazungumzo kukwama, moja kwa moja inaonyesha kwamba mpango wao walioutegemea unaendelea kufeli kwa asilimia karibia 89 au 87. Kwa maana plan B yao ilikuwa kwamba kama Tshisekedi atakataa tusizungumze tutakapokamata Bukavu na Goma, basi tuendelee kukamata na maeneo mengine, ili ikiwezekana tuendelee kukontrole na hii iwe pei nyingine, tufanye balkanization ya moja kwa moja. Lakini sasa kulingana na kila ambacho Umoja wa Mataifa na nchi zinazodhamini Rwanda zinavyoonekana kugeuzia Rwanda mgongo kidogo na kuelekea Kongo, bado wanaona namna ya kubalkanize ni kama nayo pia inaendelea kupata vikwazo, kama inakuwa jambo gumu kulitekeleza kwa haraka. Kwa hiyo sasa huko kuonekana kupungua kwa fedha za kudhamini M23 na kuendelea vita, kuonekana pia kwamba vikwazo vinavyoendelea Rwanda, kuonekana idadi ya jeshi kuanza kupungua ndani ya M23, huko ndiko kunakoleta vichwa kuuma ndani ya wanasiasa wa M23 RDF. Plani ya pili ambayo wanachukua ili kuendelea kuhamasisha serikali ya Tshisekedi ikubali kuongea nao ni kufanya mauaji na utekaji mwingi. Wanapofanya mauaji na utekaji mwingi, haikuwa nia ya M23 kwamba waue watu sana, hapana. Nia yao haikuwa hiyo, kwamba waue watu kama wanavyoua watu Bukavu, Goma, hawakuwa na kusudi hilo, Pamoja na kwamba wanaweza wakawe nalo katika baadhi ya dokumenti zinazosemekana, lakini kusudi lao sio kuua watu. Kama wamefika mahala kuanza kuua watu sana, ni kule kutaka kuintoxiki, manake kuchochea raia ifanye manifestation za kutosha, kushinikiza au kulazimisha serikali ya Tshisekedi iseme ngoja basi tuongee na hawa watu kwa sababu wanaua watu wengi, na raia walioko maeneo hayo wanapiga kelele na kuandamana juu ya serikali ya Tshisekedi. Tshisekedi aone mbona raia inanikana, ngoja nikae kuongea na watu, kwa maana ya maumivu amewazidi. Ila tena wamekuja kukwama, pamoja na watu kuuliwa wengi sana, hakuna mtu anayelalamikia serikali kwa maana ya ukubwa ya maandamano yale. Badala yake kinachotokea ni watu kuandamana kwa ajili yao wao. Kwa hiyo hilo nalo la kuua watu ili kuongeza nguvu ya wao, labda wanaweza kukaa kwenye mazungumzo, nalo pia likawa limegonga mwamba. Kwa hiyo katika plani zote za RDF M23 kwa wakati huu, pamoja na kwamba zinaendelea zinasonga mbele, ila zinaonekana kuwa na shida kwa maeneo makubwa makubwa. Wanachokifanya sasa hivi ni kitu gani? Kwa sasa hivi na wao wako mbioni sana kuendelea pia kutembelea waalie wao, marafiki wao waliokubaliana na nchi rafiki walizokubaliana nazo toka zamani, tutasaidiana kufanya hili na hili na hili na hili, kuendelea kudumisha hayo makubaliano ili wayatekeleze. Lakini bado nako pia ni kitumbua kimekwisha kuingia mchanga. Siasa haikuwagi inakaririwa kubloke. Leo tunaweza kuona kama wazalendo kuelekea kushinda vita, lakini baadaye kesho vikageuka wakaja kushindwa tena. Ama leo tunaweza kuona M23 RDF kushinda, lakini kesho wakaja kushindwa tena. Hayo ni mambo yanayotokea. Sasa ratiba ambayo Rwanda inategemea for the last, maana yake tegemeo lake la mwisho Rwanda ni ujio wa huyu bwana Debros, huyu mkwe wa Donald Trump. Ni sio mkwe sasa, ni mkwe kwa maana ya kijana wa huyu bwana huyu Debros, garso wake ndiye ambaye ameoa fie wa Donald Trump. Kwa hiyo hawa wanajuana, ni watu ambao watoto wao wamefanya alliance. Kwa kuwa programu yake na ratiba yake ni kwamba ataidhuru Kongo, na baada ya kuidhuru Kongo atadhuru pia nchi ya Kenya, ataenda pia nchi ya Rwanda, ataenda nchi ya Uganda na baadaye tena atarudi Kongo. Sasa tegemeo la Rwanda bado lipo kwamba huyu bwana Marekani, kwa maana Marekani na Ufaransa na Uingereza, ila kwa kuwa Uingereza jionyeshe hadharani sana, anayejionyesha hadharani sana ni Ufaransa, lakini Ufaransa amebeba Uingereza, Ufaransa amebeba Canada. Tegemeo lake la mwisho liko hivyo kwamba huyu bwana ataongea nini? Hapo ndipo wanaposubiria kuona Kagame ataongea nini na huyu mwakilishi wa Marekani ambaye atafika kule Rwanda. Akija na madecision ya kumwambia Paul Kagame, retire majeshi yako yasipigane ndani ya Kongo, acha Kongo na amani. Akija na lugha hiyo, nisikufiche ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Mbaletu TV, Mkristo mwenzangu ambaye huwa anaombea nchi ya Kongo, maana yake hapo ndio itakuwa kwamba Rwanda atake asitake, atakuwa amelazimika kuachana na vita hivyo, hakutakuwa na mjadala mwingine, kwa maana Marekani akishamwambia achana na hivyo vita, imekwisha. Hata kama Ufaransa itabaki inasapoti Rwanda, lakini mchango wa Ufaransa ndani ya Rwanda hauwezi kuwa na nguvu kama vile mchango wa Marekani ndani ya Rwanda au ndani ya Kongo. Sasa waweza kujiuliza, aanze Kongo, aende Kenya, aende Uganda, aende Rwanda, tena arudi Kongo. Maana yake huyu bwana ni mgeni wa Kongo, na Kongo ndio inayotoa conclusion. Na hapa napo pia liko tumaini la Wakongomani katika safari ya huyu bwana Debros.
Fatshi Béton aliamua sasa, baada ya kuchoka kichwa chake na vita vya Kongo. Kwanza aliona ni miaka nenda rudi, miaka yote aliyotawala rais baba wa demokrasia Joseph Kabila, madini yote ya est ya Kongo yalikuwa yanapelekwa nje bila Kongo kupata faida yoyote. Sasa hivyo na yeye akaja kuamua, pamoja na kwamba asilimia baadhi alizokuwa anapewa na baadhi ya nchi, kama unataka nije kuwekeza nikusaidia amani, nipe asilimia hivi. Tshisekedi alikuwa anaona kama wanamuomba asilimia nyingi, yeye nchi haitafaidi kitu. Lakini baada ya kuona amegonga mwamba maeneo mengi, na rais mstaafu Joseph Kabila alikuwa ameshamwekea vigingi na visingiti vingi maeneo mengi, kukwama kukwama, alichoka Fatshi na kusema kwamba basi kama ni asilimia nyingi ni wape, ili raia yangu iishi kwa amani na nchi iwe stable na nchi iwe kwenye utulivu, ili tuendelee na ukurasa mwingine. Aliye na biashara yake basi aishi kwa ajili ya biashara yake, na kama asilimia chache zitakuwepo hizo basi zisaidie hizo kidogo wananchi, lakini nchi irudi kwa amani, kuliko kukataa asilimia wanazoniomba alafu nchi endelee kuwa na vita au waendelee kuungana na Rwanda. Na ndio maana hali sio nyepesi. Katika vyombo vya habari vya demokrasia ya Kongo wanaweza wakaeleza mambo mengi ya kujipamba kama wao, ila kujatokea conclusion ya amani. Kama vile vyombo vya habari vya Rwanda vinaweza kuongea pia mambo mengi kutokana na kujipendekeza wao, lakini hakujatokea conclusion ya amani au ya vita. Ujumbe wa Marekani utakuwa na suluhisho lililo kubwa katika mtazamo wa vita, ila wachambuzi wanavyoangalia, wanavyoona, hali ya hewa inaonyesha kabisa mambo yanaendelea kuwa magumu kwa upande wa M23, lakini pia kuwa mepesi kwa upande wa Wazalendo pamoja na FARDC. Kwa sababu ya hivyo kukamatwa kwa Walikale ni kama vile kumezuia moja kwa moja mashambulizi ambayo alikuwa anategemea kufanyika wapi? Kisangani. Kwa hiyo Kisangani hivyo kama vile imewekwa nje ambayo ilitakiwa ifanyiwe operation na M23 hivi karibuni. Lakini pia tumeona majeshi ya Uganda ya Yoweri Kaguta Museveni na yenyewe pia yakirudi kwa baadhi ya maeneo fulani. Sasa ninapomalizia, nitoe ushauri wangu huu kwa ndugu zangu Wanyabibokoboko, ndugu zangu Wanyamulenge, ndugu zangu Wanyamasisi. Mimi ninajua M23 ni M23, wanajua wanachopigania. Lakini wewe uliye raia, kuna wakati ulirubuniwa ukajikuta umeingia kwenye siasa, kwenye vita, ukapenda hawa ukachukia wale. Yawezekana wewe kijana wa Bibokoboko, kijana wa Minembwe, kijana wa wapi, ukaingia ndani ya jeshi kwa sababu ya kurubuniwa na M23, kama ambavyo wamerubuni watu wengi na kujikuta wamejiunga nao. Vita vikae miaka 3, miaka 10, ipo siku vitaisha tu, na hakuna jamii ya watu itakayofukuza jamii nyingine itoke. Hakuna rais atakayeingia ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo atakayesema sasa Banyamulenge wote, Banyabibokoboko wote, Banyamasisi wote, Wanyaruchuru wote tokeni mnaenda Rwanda. Hakuna rais mwenye akili timamu atakayefanya hivyo, na hata rais akitangaza hilo, hilo ni jambo ambalo halitawezekana. Wala hakutakuwa serikali ambayo itasimama ndani ya Jamhuri ya Kongo itakayo saini na kusema kwamba M23 imekamata madaraka, kwa hiyo kuna kabila hili, kabila hili, kabila hili ndilo litakaloishi kama watumwa wa makabila haya. Hayo mambo hayatakuwepo. Kwa hiyo mwenye akili timamu mara zote huwa anatembea na mwenye nyumba. Mwenye nyumba ni serikali, mwenye nyumba ni jeshi la nchi. Ukishaanza kupigana na jeshi la nchi, ulipindue wewe jeshi la nchi, ulipindue, maana yake wewe ni mbaya katika nchi hiyo. Ukianza kupiga jeshi la nchi, wewe ni mbaya katika nchi hiyo, na hiyo nchi haitakusahau kwamba ulipiga jeshi lake. Bora mapema uinue mikono na ujisalimishe katika nchi, useme hivi: nchi, nimekuja unisamehe. Mtu wa namna hiyo huwa anasamehewa kwa hiari yake. Ni shauri ndugu zangu wote ambao mnapinga nchi ya Kongo, jeshi la Kongo, acheni hilo Itakuja kuwaondolea uaminifu katika nchi ambayo mliaminiwa. Mungu awabariki sana.